Wito umetolewa kwa serikali ya Kenya kupitia kwa idara husika kuidhinisha dawa ambazo zimevumbuliwa kisayansi ili kusaidia kuzuia maambukizi ya virusi vya UKIMWI hasa miongoni mwa vijana ambao wanaepuka matumizi ya mbinu ya dawa aina ya PrEP. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Robert Malala.
Takwimu zinaashiria kwa zaidi ya vijana milioni 1 kote duniani wanaishi na virusi vya UKIMWI, huku washikadau wakifanya kila jitihada kutafuta suluhu la kudumu ikiwemo kuzuia maambukizi ya virusi hivyo. Kwa muda sasa, Wakenya hasa vijana ambao wanajihusisha na ngono kila mara wamekuwa wakimeza tembe za kuzuia maambukizi ya virusi almaarufu PrEP, ijapo wataalamu wanahofia kuwa huenda matumizi ya madawa hayo imeanza kupungua kutokana na unyanyapaa. Robert Malingu ni afisa kutoka kwa muungano wa vijana wanaopambana na maambukizi ya virusi vya UKIMWI katika kaunti ya Kisumu, yani Maigo.
Despite the fact that HIV is rampant amongst the young people, that is adolescent and young men and women between the age of 16 to 35, still there is a gap or there is low uptake of PrEP. The reason being there is stigma and discrimination around the people who are using PrEP, because people think that PrEP is HIV, is ARV for people who are HIV positive. For the people who are using PrEP, we are encouraging them to use PrEP together with condom and other HIV prevention measures, because PrEP will not prevent you from STI and also getting pregnancy.
Hata hivyo, afisa wa utafiti katika taasisi ya utafiti wa madawa nchini KEMFRI tawi la Kisumu, Dr. Francis Angira ameelezea kuwepo na matumaini baada ya wataalam kuvumbua madawa ambayo yanadungwa kwa shindano kila baada ya miezi 2 ili kuzuia maambukizi ya virusi vya UKIMWI badala ya kumeza tembe kila mara, hali ambayo huenda ikaleta afueni.
Kwenye HIV research landscape ama kwenye utafiti wa HIV kuna madawa mapya ambayo yamekuja. Hii shindano ya cabotegravir ambaye mtu anadungwa baada ya kila wiki 8 iko na rate ya juu ya kuzuia HIV kushinda treatment ya sahi ambayo inaitwa Truvada. So dawa ya pili ambayo nitaongelea ni hiyo Lenacapavir. Imepatikana kwamba wale ambao wako na riski ya juu ya HIV ambao walifanyiwa utafiti wakidungwa shindano ama shot kila baada ya miezi 6, prevention ya HIV iko juu sana, karibu 100%.
Akiongea katika chuo kikuu cha Maseno wakati wa kongamano la siku moja lilowaleta pamoja waandishi wa habari nchini chini ya mwavuli wa Mesha pamoja na wataalamu mbalimbali, Dkt. Ngira ameelezea kusikitika kuwa licha ya mataifa mengi kuidhinisha matumizi ya madawa hayo, serikali ya Kenya bado haijafuata mkondo huo, huku Wakenya wakikosa fursa ya kunufaika. Ametoa changamoto kwa serikali kushirikiana na washikadau husika na kuhalalisha madawa hayo ili kupunguza maambukizi ya virusi vya UKIMWI hasa miongoni mwa vijana.
Kituo cha FDA ama US Food and Drug Administration waliapprove hiyo dawa, kisha equivalent ya US Food and Drug Administration kule Uropa ambayo inaitwa EMA ama European Medicines Agency wakaiapprove. So a few countries in Africa walifanya approval yao kama South Africa. Dawa hii imekuwa submitted tayari kwa watu wa Kenya Pharmacy and Poisons Board na hivi sasa tunangoja approval yao. Nafikiri imekuwa ni kama zaidi ya mwaka. Kwa sababu hiyo hii dawa haiwezi patikana kwenye zahanati ama clinic za serikali. Na wale ambao wako kwenye research wataendelea kuwa kwenye research hadi dawa ikuwe approved na serikali ya Kenya. Lakini upande wa treatment, ikifikia January 2021 US FDA ili approve cabotegravir ikichanganywa na dawa ambayo inaitwa rilpivirine.
Aidha, mtafiti huyo ameelezea kuwepo na umuhimu wa madawa hayo ya kuzuia maambukizi ya virusi kuuzwa kwa bei nafuu ili kuwezesha Wakenya kunufaika ikilinganishwa na bei ya sasa ambayo ni ghali mno.
Research inaonyesha kwamba cabotegravir peke yake kwa sasa ni kama dola 1,444. One concern tuko nayo na lenacapavir ni kwamba bei yake iko juu, ni 42,250 US dollars. Ukitranslate kwa Kenya shillings inakuja 5 million 300, karibu 5 5.4 million.
Robert Malala, Nyota TV, Kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala kwa taarifa hiyo.